Yesu asifiwe. Jamani, napenda kumshukuru Mungu kupitia madhabahu hii. Hakika nimemwona Mungu kwa kiwango cha tofauti. Ilikuwa tarehe 27 mwezi wa 10, niliumwa ghafla saa 9 ya usiku. Niliota kama ndoto nalisha chakula, lakini baada ya kushituka niliumwa na tumbo, yaani kiasi kwamba siwezi kunyenyuka, siwezi kufanya kitu chochote, hata simu tu kushika ikawa ni ngumu. Lakini nilimuona Mungu akinifanyia mambo makubwa. Nilichokiweza, si data zilikuwa on na nyinyi mlikuwa mnaendelea na maombi was online. So nilichomshukuru Mungu, nilivyowasha zile data nilikuwa siwezi hata kuomba, lakini kupitia maombi yenu Mungu alinifanyia mambo makubwa. Nilipata ahueni kidogo kwa muda ule wakati ninaendelea na maombi, nikapata nguvu, nikanyenyuka pale nilipokuwa nimelala na nikaendelea na mimi na maombi. Siku ya pili nikawa mzima mzima kabisa. Kwa hiyo kupitia hilo nimemwona Mungu akinifanyia mambo makubwa na ya ajabu. Hakika madhabahu hii sijutii hata dakika moja, hata sekunde. Pia kitu kingine naweza kumshukuru Mungu kupitia hii haya ya maombi ya kila siku. Nimemwona Mungu akinionekania maeneo ya kazi. Katika watu kazini kwetu tuko watu 41, lakini niliteuliwa kwenda kwenye mafunzo na ni kitu ambacho kilikuwa sio rahisi kabisa kukubalika maeneo yangu ya kazi. So napenda kumshukuru Mungu mno mno mno. Nawapenda jamani, tuwe na imani. Hata kama una changamoto yoyote, mwamini Mungu nawe utapokea na utapata kibali. Amin.